Leo ni siku ya Alhamisi, Mei 12, 2022. Halima Mdee na wenzake Day. Karibu sana mtazamaji wetu kwenye kurasa za magazeti ili niweze kukusomea vichwa vya habari ambavyo vimepata kipaumbele kukaa kwenye kurasa za mbele za magazeti ya leo. Hii ni Mandai TV. Jina langu mimi naitwa Billy Daima. Bila kupoteza wakati, nianze kulisoma gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Lenyewe limeandikwa CCM na Chadema sasa uso kwa uso, Mbowe anika kila kitu kina Mdee. Ukurasa wa pili utapata habari hiyo kwa kina zaidi. Wabunge wacharuka uhaba wa ajira nchini. Habari hiyo nayo pia imeandikwa ukurasa ule wa pili. Lakini gari la hakimu kuchomwa moto usiku. Habari hiyo nayo pia inapatikana kwenye gazeti hili la Nipashe Mwanga wa Jamii. Mgombea wa uraisi wa TLS ajitoa hoja katiba mpya. Lakini gazeti hili habari picha leo ni picha ya mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema hapa nchini Tanzania, Mbowe akiwa anasalimiana na viongozi wa upinzani kutoka vyama mbalimbali, lakini pia akiwepo hapa Bobi Wine, Robert Kyagulanyi huyu ambaye ni mpinzani mkubwa wa Yoweri Kaguta Museveni kule nchini Uganda, ambapo jana alikuja kama mgeni rasmi katika mkutano mkuu wa Baraza Kuu la Chadema. Nikiliacha gazeti hili nalisoma gazeti la Mwananchi ambalo ukurasa wake wa mbele limeandikwa mwanzo mpya, Mbowe atema nyongo akitangaza mwelekeo mpya wa Chadema na kutoa onyo kali, huku ujumbe wa katiba mpya na tume huru ukitawala. Sakata la kina Mdee la ibua kimuhemue ukumbini. Katika gazeti hili habari hiyo utaipata na imeandikwa ukurasa ule wa pili. Lakini mishahara mipya na bei ya mafuta ni hakuna kulala, chanjo ya polio kila nyumba. Habari hiyo imeandikwa ukurasa ule wa 4 wa gazeti hili. Changamoto za mikopo elimu ya juu kutatuliwa na diploma nao kunufaika. Habari hiyo utaipata kwenye gazeti hili ukurasa ule wa 4. Nikiliacha gazeti hili ambalo limetawaliwa na habari picha ya wale waliokuwa wabunge 19 wa viti maalum Chadema wakiongozwa na Halima Mdee, ambapo hatima yao imejulikana usiku wa kuamkia leo Mei 12. Baraza Kuu liliwavua na kuthibitisha rasmi kuwa sio wanachama wao. Nikiliacha gazeti hili nalisoma gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku. Lenyewe leo limeandikwa kumekucha, Mdee na wenzake Chadema, Bobi Wine naye anogesha kikao cha baraza kuu akiwa mgeni rasmi, na viongozi vyama vingine vya upinzani wahudhuria na kikao kutoa maamuzi magumu. Habari hiyo imeandikwa ukurasa ule wa 4 wa gazeti hili la Majira, gazeti huru la kila siku. Nikiachana na habari hiyo, ipo habari pia nasema harufu ya mishahara mipya yaanza kunukia. Habari hiyo imeandikwa ukurasa ule wa 4. Lakini viongozi wa dini wa mpatano Majaliwa, katika gazeti hili utaifahamu habari hiyo. Chanjo ya polio nchini ni Mei 18. Habari hiyo imeandikwa kwenye gazeti hili ukurasa ule wa 4. Viongozi ACT washinda kesi. Lakini pia ipo habari inasema Samia ashuhudia utiaji saini hati ziarani Uganda. Ukurasa ni ule wa 4, utapata habari hiyo kwa kina zaidi. Nikiliacha gazeti hili nalisoma gazeti la Uhuru ukweli daima, lenyewe leo limeandikwa Mbowe avutiwa Rais Samia kuimarisha demokrasia. Ipo habari nyingine inasema Majaliwa apokea mapendekezo mishahara mipya.
Watoto wenye saratani ya macho wasifichwe. Habari hiyo imeandikwa ukurasa ule wa 11 wa gazeti hili. Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar SMZ yaibua mbinu kuongeza kasi ya ufanisi wa kazi. Na gazeti hili la Uhuru ukweli daima leo linanifanya nihitimishe kuzisoma kurasa za magazeti leo Mei 12, 2000.